Mchague mwanamke mwenye dini. Upande wa mwanaume, katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, idha khataba ilaykum. Katika baadhi ya riwaya imekuja idha atakum, pindi atakapokuijieni nyinyi, pindi atakapochumbia kwenu, man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yule ambaye mnamridhia dini na tabia muozesheni. Akafunga swala la kupokelewa posa na suala la kumuozesha mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifunga na vitu viwili tu, suala la dini na suala la tabia. Kisha Mtume akatoa tahadhari akasema, illa tafalu, msipofanya hivyo, ikawa wewe baba na mzazi na mlezi, suala la binti yako kuolewa, dini haina nafasi, kuna vipaumbele vingine uko navyo, sio dini, sio tabia, unaangalia mambo mengine. Mtume akasema hivi, illa tafalu, msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ard, itakuwa fitna katika ardhi, wa fasadun arid, na ufisadi wa wazi kabisa. Na hii ndiyo hali ambayo tunaishi nayo hivi sasa. Asilimia kubwa sana ya ndoa zinazofungwa hivi sasa na posa zinazokubaliwa, wakikaa wazazi katika familia na wasimamizi wa familia, umepeleka posa, watu hawaangalii una dini ya sampuli gani, hawaangalii wewe ni mtu wa sunna, wewe ni salafi, wewe ni khurafi, wewe ni mlevi. Watu wataangalia, kwani huyu anafanya kazi gani, serikalini yuko kwenye kitengo gani, ana wadhifa gani katika hii dunia. Wallahi, kuna wazazi wameozesha watoto zao wanaume walevi kwa kuwa tu ule mwanamume ana nyadhifa serikalini, na wakalipuuza jambo la dini, yakatokea yale yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa taf'alu, msipofanya hivyo, ikawa kwenye swala la kuozesha binti yako huliangalii jambo la dini, una vigezo vyako vingine ndio unavyoviangalia. Mtume ameshazungumza wazi, wama yantiqu anil hawa, na hazungumzi kwa matamanio, ameshazungumza wazi, illa taf'alu, msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ard, itakuwa fitna katika ardhi. Ndi hii hali ambayo tumekuwa nayo hivi sasa.